Karibu Zainab Online TV, elimu na maarifa.
Alhamdulillahi alladhi karimun mun'imun jammun atah jamilu safhi la uhsi thanah adhimu sha'ni murtafa'un ulah ilahun la ilaha lana siwahu raufun bil khalaiqi dhumtinan wa nushhiduhu Allahu bi anna nashhad an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah shahadatan tunji qailaha ila jannati na'im. Wa nushhiduhu Allahu bi anna nashhad anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu sayyidul khalaiq wal bashar. Allahumma fasalli wa sallim wa barik ala hadha an-nabiy al-karim والرسول سيد سند العظيم. وبعد، أيها المجتمعون عباد الله، أوصيكم ونفسي أولا بتقوى الله تعالى وطاعته. يقول المولى سبحانه في محكم تنزيله وهو أصدق القائلين جل شأنه: إنما المؤمنون إخوة فأصلحوا بين أخويكم. Ndugu zangu katika imani, nakuhusieni pamoja na kuihusia nafsi yangu kushikamana kumcha na kumtii Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sayyidina Umar radhiyallahu anhu anasema katika miongoni mwa maneno yake kwamba a'azzana Allahu bil Islam, Mwenyezi Mungu sisi ametupa izza kutokana na Uislamu. Na ni kweli izza waliokuwa nayo wenzetu sio izza ambayo tunayo sasa Waislamu wa leo. Na Imam Malik rahimahullah anasema lan yasluha akhiru hadhihi al-umma, hautotengemaa au hakutotengemaa huku mwishoni kwa umma huu illa bima salaha bihi awwaluha, isipokuwa lile lile ambalo liliwatengeneza wale wa mwanzo ndio lile lile ambalo na sisi tukilifanya tutatengemaa. Kwa hiyo izza ya Uislamu ndio kichwa cha habari cha hotuba yetu. Lakini sasa sisi tunakwama wapi? Uislamu huu ndio umewapa izza wenzetu waliotangulia, na sisi ni Waislamu lakini hatuna hiyo izza. Kwanza tuangalie daraja ya kwanza kabisa ambayo ni Uislamu, alafu inakuja daraja ya pili uumini, na madaraja mengine yanaendelea huko mbele, lakini tuangalie leo hizi sehemu mbili. Kwanza, Waislamu ni wakina nani na waumini ni wakina nani? Alafu tuone kama tuna vigezo au tunafanana na vigezo hivyo ili tupate hiyo iza au kujaribu kufanana na wenzetu. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema almuslimu man salima almuslimuna min lisanihi wa yadi, Muislamu wa kweli ni yule ambaye wanapata salama Waislamu wenzake. Wa fi riwaya man salima nnasu, wanapata salama binadamu wenzake min lisanihi wa yadi, kutokana na ulimi wake na mikono yake. Muislamu wa kweli ni yule ambaye hana lugha ya kuumiza hisia za watu, lakini unasalimika wewe kutokana na ulimi wake ukiwepo, kwa maana usoni kwake, hata kama utakuwa pia haupo usoni kwake, kwa sababu kusengenya ni dhikru akhaka bima yakrahu wa in kunta sadiqa. Kusengenya ni kumtaja ndugu yako, kumsema kwa yale yanayomchukiza, hata kama yatakuwa ni ya ukweli. Lakini sasa akisikia manake ataumiza. Muislamu wa kweli ni yule ambaye wanasalimika watu kutokana na ulimi wake, lakini na mikono yake. Kwa hiyo hutakiwi kumuumiza kwa ulimi wako mtu yoyote, ima usoni kwako au hata kama hayupo. Kwa hiyo unapotaka kusengenya ujiulize, Je, Uislamu wangu umekamilika? Kama hujali, unaumiza tu hisia za watu kutokana na ulimi wako na mikono yako pengine, basi ujue Uislamu wako una mapungufu, haujafikia ile level inayotakiwa. Na kuna mengi katika hayo. Lakini level ya pili ni ya uumini. Katika uumini hapa kuna wajibu. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, la tadkhulu aljannata hatta tu'minu, hamtoingia peponi mpaka muamini. Wala tu'minu hatta tahabu, na wala hamtoamini mpaka mpendane. Utaona kwamba sharti la kuingia peponi wewe ni mpaka uamini, lakini kuamini mpaka tupendane. Na kupendana hakuji hivi hivi tu, yaani mtu akaamua au tukaamua tu tunapendana tu. Mtume anasema jubilatil qulubu ala hubbi liman ahsana ilaiha, umeumbwa moyo kumpenda yule anayeutendea wema. Kwa sharti la hubu kwanza ni kutendeana wema, kufanyiana mazuri. Na Mtume hakutuacha hivi hivi, akatueleza mazuri gani tufanyiane. Katika hadithi nyingine Mtume anasema laisal mu'minu, sio muumini wa kweli. Nimesema katika uumini kuna wajibu. Ukikosa huo wajibu, manake hujafikia masharti ya kuwa muumini. Laisal mu'minu billadhi yashba'u wajaruhu ila jambihi jai'un, sio muumini wa sawasawa yeye ameshiba na jirani yake ana njaa. Kwa hiyo ili uwe muumini wa sawasawa ni kuhakikisha kwamba wewe unaposhiba na waumini wenzio wanashiba na Waislamu wenzio wanashiba. Na ujue kama hujafikia hapo, maana yake pia hata pepo itakuwa ni mashaka kuipata hiyo pepo. Kwa hiyo hiyo ni katika sehemu moja katika sehemu ya njaa tunatakiwa kutazamana sisi kama waumini, na imani yetu haiwezi kuwa sawasawa kama tumeshiba na jirani zetu, ndugu zetu tunaoswali pamoja wana njaa. Mtume akaeleza sehemu nyingine ya hii level waumini wanafikiaje kuwa waumini wa sawasawa. Akaeleza shida nyingine kwamba waumini huwa hawaachani. Akasema mathalul mu'minina fi tawaddihim wa tarahumihim wa ta'atufihim mathalul jasad. Sema mfano wa waumini katika kuoneana kwao, katika kupendana kwao waumini. Na nilisema kule sharti la kuamini ni mpaka tupendane, ni sharti. Sasa Mtume anaeleza sasa hapa waumini waliofikia daraja, mfano wa waumini katika kupendana kwao na kuoneana kwao huruma na kufanyiana kwao upole, mathalul jasad, ni kama kiwiliwili kimoja. Mtume sallallahu alaihi wasallam anatufananisha sisi kama waumini, kama itakuwa tumefikia hiyo daraja, ni kama kiwiliwili kimoja. Idha shtaka minhu udhun, pindi kiungo kimoja kinapokuwa kigonjwa, tadaa lahu saira aljasadi bisahri walhumma, huitana mwili mzima kukesha na kuugulia. Sasa hapa mfano wake ni nini? Mfano wake ni kwamba kama kule ambapo hatupaswi kumwacha mmoja wetu na njaa, hapa pia hatupaswi kumwacha muumini mwenzetu na maradhi yake. Ile sasa kuitana yule mwili mzima ni kwamba sasa sisi kama waumini ni kuitana kuangalia hii shida ya mwenzetu, haya maradhi ya mwenzetu tutayasolve vipi, tutamsaidiaje arudi katika afya yake kama waumini. Lakini shida sio maradhi tu au njaa. Mtume akaeleza huku katika hadithi nyingine, maana kama huyu ana njaa Na ana maradhi anashindwa kujitibia, huku ana njaa anashindwa chakula. Kuna jambo anatakiwa afanyiwe huyu ili siku nyingine asiombe, asiwe na shida ya hiyo njaa. Mtume akaeleza katika hadithi nyingine kwamba almu'minu lilmu'mini kalbunyan yashuddu ba'dhuhu ba'dha, muumini mmoja kwa muumini mwingine ni kama jengo, yashuddu ba'dhuhu ba'dha, huimarishana jengo au hao waumini wao kwa wao. Ili jengo unapoliona vimeingia vitu vingi tofauti, lakini likaja jengo moja lililokuwa imara. Na hivyo hivyo ndivyo waumini wanavyotakiwa kuwa, kuimarishana wenyewe kwa wenyewe. Hapa maana yake ni kwamba tuimarishane kiuchumi, kama vile ambavyo hatutakiwi kumwacha mtu na njaa yake, hatutakiwi kumwacha mtu na maradhi yake, vile vile hatutakiwi kumwacha mtu na ufakiri wake. Tunatakiwa kuimarishana. Ile yashuddu ba'dhuhu ba'dha ni kuimarishana kiuchumi. Sasa haya mambo tunayaratibu vipi? Na kilichopotea hapa ni uratibu. Tufanye vipi iwe rahisi kuyatekeleza haya mambo? Katika levo ya msikiti ambao ndo sehemu ya mwanzo kabisa Waislamu wote huwa wanakutana hapo. Hapa kiongozi tunamkuta ni imamu, ndo kiongozi wa msikiti. Imamu, ili kutorahisishia huko, maana sio rahisi au wewe au yule mmoja mmoja kukagua kagua kule, hivi leo jirani yangu kala hakula. Tukilileta msikitini ambapo msimamizi wetu ni imamu, jambo hili litakuwa rahisi. Akiwa na njaa yake huko, akijua anasovu shida yake msikitini, itakuwa ni rahisi. Akiwa na maradhi huko, akijua atasovu shida yake msikitini, itakuwa ni rahisi. Akiwa ana shida yoyote, ana haja yoyote huko, akijua shida yake atasovu msikitini, itakuwa ni rahisi. Kwa hiyo nguvu zetu sisi wote sasa kama waumini tunazielekeza msikitini, na hapo kiongozi wetu ni imamu. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema katika hadithi, man wallahu Allahu shay'an min umuri almuslimin fahtajaba an hajatihim wa faqirihim ihtajaba Allahu duna hajati. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, man wallahu Allahu shay'an min umuri almuslimin, Allah akimtawalisha yoyote, man wallahu Allahu shay'an min umuri almuslimin, Allah atakapomtawalisha mtu chochote au sehemu yoyote katika mambo ya Waislamu au nafasi yoyote, Allah akimtawalisha mtu nafasi yoyote katika mambo ya Waislamu, fahtajaba an hajatihim wa faqirihim, yule aliyetawalishwa akafumbia macho haja zao hao Waislamu, shida zao hao Waislamu, wa faqirihim, na wale mafukara wao, akafumbia haja na ule ufakiri wao, ihtajaba Allahu duna hajati, Mwenyezi Mungu naye atafumbia haja zake siku ya Kiyama. Sasa hapa utaona kwamba tunaanza katika nafasi hii, tuko kwenye msikiti na leo tunaeleza haya katika level ya msikiti. Kwa hiyo tunamzungumzia imamu kwa hapa, na katika kuyaendea haya kuna level zingine huko juu tutawazungumzia hao. Kwa hiyo utaona hapa sasa, kumbe kazi ya imamu sio kuswalisha alafu ikaisha basi akawa amemaliza kazi. Mwenyezi Mungu Subhana amemtawalisha imamu katika nafasi katika mambo ya Waislamu. Kwa hiyo imamu anatakiwa atazame haja za wale anaowaongoza, shida zao na ufakiri wao.
Kama nilivyoeleza, ikiwemo njaa zao, ikiwemo maradhi yao, ikiwemo kuwaimarisha kiuchumi. Imamu anatakiwa awasimamie watu hizo haja. Hali yake naye ndio ile. Hapa Mtume anaeleza anachokijua, wa mayantiqa anil hawa. Atakapotawalishwa mtu nafasi yoyote katika mambo ya Waislamu, hatakiwi kufumbia haja zao, shida zao, ufakiri wao na mambo yao. Hatuangalii hali, hatujadili hali ya imamu, utajiri wake, uwezo wake. Kwani unadhani Mtume alikuwa ni milionea? Allah Subhana amemkusanyia imamu watu wanakuja hapa, kazi yake ni kuliorganize hilo, ili kuwaorganize hao waumini, hao Waislamu, na kuliratibu ile jambo, ili atakapokuja mwenye shida sasa shida yake iwe solved. Tunafanyaje katika hilo? Kumbuka kile kisa cha Sayyidina Umar radhiallahu anhu. Siku moja anapita kwenye utawala wake, anakagua usiku, akakuta mama anachemsha maji, hana chakula, anawadanganyia watoto ili upate kulala usiku. Watoto wanalia. Sayyidina Umar akasogea pale, anamuuliza, unafanya nini katika usiku huu? Anasema sina chochote, watoto wanalia njaa, na hapo unapika nini? Anasema haya ni maji tu, nawachemshia waone kama kuna kitu kinapikwa, ili iende hivyo mpaka walale na mimi nikalale nipumzike. Sayyidina Umar akaenda msikitini, akabeba chakula akawaletea. Kisa ni kirefu, lakini nachotaka kusema ni kwamba alikwenda msikitini akachukua chakula akawaletea. Manake tunapaswa na sisi kuwa na chakula hapa msikitini, kuwepo na chakula hapa msikitini, ili mtu anapokuwa na shida anakuja anamuona imamu. Hatumtangazi hapo kwamba ndugu yetu amekuja leo ana shida, hana hela ya chakula, au watu hatutowaona. Na usidhani katika hali ya namna hii kwamba huwa hakuna walio na shida katika hapo. Pengine hata leo hivi tunazungumza kuna mtu ajui leo yake itaendaje. Lakini kwa sababu jambo hili halijaratibiwa vizuri misikitini kote, na nasema jambo hili tumeghafilika nalo sisi kama Waislamu. Manake sasa hili si jambo wala simwambii imamu wa msikiti huu wala yule wala, tumeghafilika nao wengi katika Waislamu. Kumbe jambo hili imani zetu ziko ni muallaka imani zetu, kumbe mpaka wenzetu na sisi tumeshiba, mpaka wenzetu na wao wameshiba, ndio imani zetu na sisi zinakuwa sawa sawa. Lakini leo hivi atakuja mtu ana njaa, lakini kwa sababu ya hatujaratibu vizuri na hatujafikia hapa kwa makusudi, jamani, hatujafikia hapa kwa makusudi wala bahati mbaya, ni jambo lililotengenezwa na likawa limevurugwa na sisi tukawa tunaenda na haya tunayokwenda nayo. Kwa sasa inabidi tuamke kwenye huo usingizi, turudi, na ili at least tupate iza, kama sio ile walau tufanane, kwa sababu wenzetu kama nilivyosema pale mwanzo kwamba Sayyidina wamesema a'azzana Allahu bilislam, Mwenyezi Mungu ametupa sisi izza kutokana na Uislamu. Walikuwa wameshikamana wenzetu, hawamwachi mtu na njaa yake, haachi mtu na maradhi yake, haachi mtu na ufakiri wake. Na ndio maana walipohamia Madina, tunakumbuka kile kisa, wao wamekuja hawa wageni, hawa wakawapa vya kuwapa, kwamba wenzetu hapa ni mafakiri, wanaishiji vipi na ni wageni. Hivi ndivyo walivyokuwa wanaishi. Sasa ili tupate iza, lazima turudi tufanye yale ambayo wenzetu walifanya. Sasa msikitini kunatakiwa kuwe na chakula kwa kuanzia. Inanunuliwa gunia moja mfano, linakuwa msikitini, ili mtu siku akiwa na shida anakuja kwa imamu, siku akiwa na shida.
Hatununui hicho chakula alafu tukaja tukagawa hivi. Hicho kinakuwa msikitini. Atachukua ambaye leo si umempa, wanachukua tu, hata kama ana chakula cha leo atachukua tu kwa sababu umempa. Lakini yule ambaye sasa leo hana ndo anakuja atakuta hicho chakula. Na haya tungeyasimamia, msikiti ukisimamia jamii namna hii kwamba matatizo yake yote, mtu kama ana shida anapo pa kukimbilia ambapo ni msikiti, wale wote waliokuwa nje ya msikiti wangelikuja msikitini. Maanake wanao ambao wanaoswali ni wachache kuliko ambao wako nje ya msikiti. Waliokuwa nje ya msikiti ni wengi sana kuliko sisi tunaoswali. Lakini kwa sababu msikiti haujaisimamia jamii, jamii ikauacha msikiti. Lakini wangejua wale kwamba akiwa na shida, njaa, atakimbilia kwa imamu, atakimbilia msikitini. Akiwa na maradhi atakimbilia msikitini. Akiwa uchumi wake hauelewi elewi, anataka mtaji, anataka kuwezeshwa chuo, hana cha kulipa, atakuja msikitini. Lakini kwa sababu msikiti hauyasimamii haya, na wao wakawa hawajali habari ya msikiti. Tunasema Uislamu ni dinul fitra. Dinul fitra ni pamoja na kuangalia maisha ya watu. Uislamu wetu sisi leo ni kuhimizana ibada tu, kuswali tu, lakini mtu ana njaa wala halijisimamiwa kwa dhati. Kwa hiyo kuna kuwa na chakula msikitini. Tuite huu kama ni mfuko wa imamu au jina lolote litakalokuwa, kunakuwa na mfuko wa imamu msikitini, na sisi tunakuwa tunachangia huo mfuko. Katika misikiti kwa kawaida huwa tuna michango michango mingi, pengine kuna ujenzi, pengine kuna uendeshaji wa msikiti, pengine kuna hayo. Lakini shida hii sisi tumeidharau. Hakuna mfuko huu wa kuangalia shida za waumini, na jambo ambalo linatakiwa liratibiwe na liwepo, yani isitokee ana shida ndo tumtangaze na ndio maana tuko hivi tulivyo kwa sababu hiyo. Na niseme kitu kimoja kuhusu uumini na umuhimu wa jambo hilo kwa waumini. Mtume sallallahu alayhi wasallam siku moja alimkuta mtu katika Al-Kaaba pale anaomba, Allahumma inni as'aluka bihurmati hadhihi al-Kaaba, Mwenyezi Mungu mimi nakuomba kutokana na utukufu wa hii Al-Kaaba. Mtume salama akamwambia, ya hadha la tas'alillaha bihurmati al-Kaaba lianna hurmata al-mu'min afdalu inda Allah min hurmati al-Kaaba. Ewe muombaji, usimuombe Allah kutokana na utukufu wa Al-Kaaba, kwa sababu utukufu wa muumini ni mkubwa zaidi mbele ya Mwenyezi Mungu kuliko utukufu wa Al-Kaaba. Na Al-Kaaba kama tunavyojua ndio msikiti wa mwanzo kwa thawabu zake kuliko misikiti mingine yoyote. Lakini muumini mmoja, muumini ni bora zaidi kuliko hiyo Al-Kaaba. Sikwambii misikiti yetu hii. Na maana gani katika hadithi hii? Na maana hii kwamba lau atakapokuja muumini leo, mfano akaja kwa uongozi, ana shida, viongozi watamwambia kwamba unajua fedha kweli tunayo benki, lakini ina mambo mengine, ina kazi zake. Yaani tunaacha ule, kumbe utukufu wa huyu ni mbora zaidi kuliko kazi hizo. Lakini sasa hatusemi kwamba sasa wewe leo uje kwa imamu uanze kuomba hivyo. Hili jambo linatakiwa liratibiwe, yani mfuko uwekwe na uwepo, kwamba kuna mfuko huo sasa msikitini. Na natoa fursa hii vile vile kwamba kwa atakayeweza kutuletea gunia la mchele atuletee. Wallahi unalipwa kwa punje moja. Yaani Allah akulipi kwa lile gunia moja ndo thawabu 10. Kila punje ya mchele Mungu analipa. Kwa hiyo jambo hili liratibiwe na liwepo katika msikiti. Imagine kama kila msikiti utakuwa na mfuko hiyo. Tunaona wenzetu anaweza akatoka huko akaja hapa, katoka Tandika pengine, anakuja hapa, nina shida na hichi na hichi. Sasa unajiuliza katoka misikiti yote mpaka huku. Pengine Ni kwamba anaona haya kwa msikiti wake kule Tandika mfano, kwamba watanitangaza pale. Sasa nikienda Kinondoni kule mara moja, hata wakinitangaza pale wakinichangia, nikiondoka mara moja wanione basi tena. Pia inawezekana kumbe waumini wetu wa huku pia nao wakaenda Tandika huko huko, kwa sababu jambo hili halipo. Sasa nitakiwa jambo hili liwepo kila msikiti, na tusidharau hizo shida za watu. Tutakapoyafanya hayo, wallahi Mwenyezi Mungu atatuimarisha, na wale ambao waliokuwa nje watarudi msikitini, na watakaporudi hizo sadaka zetu tunaziona ndogo ndogo hizo zitakuwa nyingi, kwa sababu lile kundi lililokuwa kubwa kule nje, hata kama wana hela ndogo ndogo, lakini wakiwa wengi fedha zetu zitakuwa nyingi. Tutayaratibu na kuyafanya mambo yetu, si hilo tu, na mambo yetu mengine yote tutayafanya vizuri na kwa nguvu inayotakiwa, kwa sababu ile ndiyo rasilimali watu, lakini imebaki kule inazagaa tu. Mwenyezi Mungu atujalie kuwa ni wenye kusikiliza na kuyafuata yale yaliyokuwa mazuri. Wallahu tabaraka wa taala yaqulu biqawlihi yahtadi almuhtadun fa idha qara'ta alqur'ana fasta'idh billahi minash shaitanir rajim. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wal 'asr innal insana lafi khusr illa alladhina amanu wa 'amilus salihat wa tawasaw bil haqqi wa tawasaw bis sabr. Barakallahu li wa lakum bil qur'anil azim wa nafa'ani wa iyyakum minal ayati wadh dhikril hakim. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha al azim li wa lakum wa ta'ib min dhanbi kama la dhanba la. Ud'u Allaha wa antum muqinuna bil ijaba. سيدنا محمد خصوصا من ذي الأصل العريق أبي بكر الصديق وعمر الفاروق وعثمان ذي النورين وعلي المرتضى وجميع أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم أجمعين. نسألك اللهم يا رب خير أنيس، واكفنا اللهم شر كل جليس، واكفنا للتمجيد فيه والتقديس، ونزهنا عن الغوي إبليس. فضنك العيش يا رب يلحق الرئيس بالخسيس، والجئه إلى تخلق بضد الخلق النفيس. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات. عباد الله، إن الله يأمركم بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. اذكروا الله العظيم يذكركم واشكروه على نعمه يزدكم وأقيموا الصلاة إن الصلاة تنهى عن الفحشاء والمنكر ولذكر الله أكبر.
Ili kupata haya na mengine mengi, usiache kusubscribe Zainab Online TV.